Yes, tumerudi tena msikilizaji, bado tupo katika dondoo za magazeti saa 3:05 Afrika Mashariki, bado tuko na magazeti ya kutosha kabisa. Mwalimu mkuu,
Naam.
hivi ni kwako, ni kwa Teddy. Teddy alikuwa ashamaliza nafikiri.
Teddy alikuwa amemaliza na nilikuwa nataka niwapeleke gazeti la Mwananchi Tanzania
Ameshamaliza. Anaanza yeye.
Ndio, lakini mlielewa tafsiri ya katuni lakini
kabla mambo hayajapoa.
Ya katuni.
Katuni ile mimi kidogo sana labda nitumie AI.
ya Saidi Michael eh?
Lakini hivi hivi kidogo labda utupe ufafanuzi.
Jana juzi ilikuwa maskidu eh?
Yes.
Kwa manake tunataka kubidaisha Kiswahili, si ndio?
Naam.
Yaani huyo mwanadada ambaye nimesema ana hizo pete na tunamapproach tumvishe pete, ndo ulimwengu kwenye matumizi ya lugha,
Mm. Ah,
Okay.
sawa sawa eh?
okay.
Sasa tunatamani tumwambie kwamba nenda na sisi, twende pamoja katika safari, lakini tayari kuna watu washaweka pete zao pale.
Mhm. Mm. Okay.
Oh.
Kiingereza kiko pale, Kifaransa kiko pale, Kichina kiko pale.
Mm, mm, mm. Ulimwengu huo sasa.
Kwa hiyo ni tuna kazi sasa ya kumshawishi mwanadada huyu ambaye ni ulimwengu ili akubali kupokea
Mm.
Kwa nini achane na hao wachumba zake?
pete yetu pia. Apokee na ya kwetu pia, kwa sababu dada naye hajafunga sana milango.
Hao wote.
Kwa sababu ana pete tatu tayari pale. Kwa hiyo tunaweza tukaongeza nyingine. Vidole si viko vitano?
Viko vitano, naweza kumvisha pale bwana. Ila kwa tafsiri nyingine ni kwamba tumechelewa sana.
Hatujachelewa sana. Dada milango yake haijafungwa.
AGIN dada. Sawa jamani, gazeti Mwananchi Tanzania limetua mkononi mwangu hapa. Habari kubwa kwenye hili gazeti Nipashe wametuwai, kwa hiyo hatutakuwa na vingi vya kusema, tumevimwaga pale kwenye Nipashe.
Ndio.
Wao nao wanaandika, wanatoka kivyao, wanasema nini mwisho wa kauli za vitisho maandamano?
Kweli. Kweli. Swali la msingi kabisa.
Nini mwisho?
Zile kauli za wasitujaribu, kama unataka njoo, hatupaswi kuishi hivi.
Hakuna vichwa ngumu mbele ya vyombo vya dola.
Yes, na kama unajihisi kichwa ngumu, sogea.
Mama mkanye mwanao.
Wazazi usiruhusu kijana aende. Kijana ndo anatoka kwenda kutafutia riziki hapo.
Sasa ni swali linalogonga vichwa vya Watanzania wengi. Wachambuzi wanabainisha majawabu, washauri namna ya kuondokana na mtanziko huo unaojirudia kila mara.
Ndio.
Lakini unaambiwa 518 ni idadi ya watu waliokufa wakati wa matukio ya Oktoba 29 kwa mujibu wa ripoti ya tume ya uchunguzi iliyoongozwa na Jaji Mkuu mstaafu Mohamed Chande Othman. Pana nukuu hapa ya Profesa Baraka Mfinanga yuko hapa. Anasema wananchi wanahitaji kuona kuwa kuna njia halali na zinazosikilizwa za kuwasaidia kuwasilisha malalamiko yao.
Okay.
Imani hiyo inapokosekana, mvutano utaendelea kujirudia.
Mm.
Hapa serikali sijajua, lakini na mimi pengine niwasaidie. Leo hii Shadrack, mimi, Teddy tunaamini tuna macho madogo, lakini tunaona vitu vingi sana.
Naam. Sure.
Si anasema kiongozi ana masikio na ana macho makubwa kuliko wengine.
Zaidi
Mm, mm.
Lakini sisi kwa taaluma yetu tu inatufanya tuwe na macho madogo kwa mwonekano, lakini makubwa katika kuyaona mambo. Lakini ninachoshangaa hata leo hii wewe Teddy ama wewe Shadrack ama hata mimi yumkini, ingawa sifikiri, nikawa kiongozi pahala.
Yeah.
Unajua matatizo ya watu kiuhalisia mimi kwangu sio mageni. Lakini nikiwa kwenye ile nafasi nitajifanya ni mageni.
Mm, mm, mm.
Ndo yani kwamba ndo unayasikia yani, okay.
Yaani hii yaani kama ndo nasikia eti, yaani kama ndio niliyaishi na niliyaona na niliripoti hayo matatizo.
Kwa mara ya kwanza. Wakati uliyaishi sasa ukiwa kabla hujawa pale. Yeah.
Lakini ninapokuwa kiongozi, yanapokuja kwangu na kwamba mimi yani nimezaliwa Ulaya ndio nimekuja kuitumikia Tanzania, ndio viongozi wengi nawaona katika mazingira hayo. Sasa hiki kitu ndicho kinacholimbikiza mpaka leo hii tunakuja kutumia nguvu badala ya kauli.
Sure.
Sasa kwenye hako sasa kamviringo hatu ndo tuzungushie kwamba kuna shida gani hapa?
Ndio shida ambayo sijui nilikuwa najaribu kukoreza ya Profesa Baraka Mfinanga. Anasema panapokosekana kusikilizwa. Leo hii tumetoka Rukwa jana hapo.
Mm.
Kama lile litaishia tu kama vile alivyopayuka kakaangu Omera kwamba TAKUKURU sijui nini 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 na akaenda yeye da kakaa basi.
Mm. Mm.
Ile
Yaani ujue lile ni tatizo. Na yule mama, yule mwanamke yule, wanawake sio watu wa kuongea sana kwenye mikutano ya hadhara, mtakumbuka.
Yeah. Na linazidi kukomaa hilo sasa.
yeah, sure.
Mm-hmm.
Ukiona mwanamke ametoka na anasema, linatoka moyoni, amekuchoka. Na ametukumbusha, anasema tuliwahi kulizungumza.
Mm. Mm.
Amenukuu kabisa, tuliwahi kuwasilisha. Likaonekana kama hivi hivi, limerudi leo kwa kasi. Kwenye kulipia watoto wa kiume na wa kike kule
Mm-hmm.
Mm.
Sumbawanga.
Kumbe limewahi tokea huko nyuma, limerejea tena.
Limewahi kutokea. Lakini pia mtoto mdogo ukienda naye tu, haijalishi anaumwa sijui kichwa nini, 40,000 kwanza.
Mm.
Umeona? Yaani mpaka unauliza ni ya nini? Sasa hili tatizo tayari ni tatizo.
Mm.
Waliomba kuwepo na kituo cha afya.
Mm-hmm.
Wanashukuru na walishangilia na viongozi walikuja kufungua, wakasema tumepata afueni. Wanakutana na hiki.
Na hayo maajabu
Haya yote yanaishi kwenye mioyo ya watu.
ya watu
Unaweza ukajinasibu sana kiongozi ukasema nimefanya hiki, nimefanya hiki, lakini kama kitu cha muhimu kwao kinawatesa, hata ufanye 999, lakini kile kimoja kinachotimiza 1000
Yeah. Yeah.
Mm.
usipokifanya vizuri, hawaoni unachokifanya. Kwa hiyo ambacho tunakiomba kwa serikali yetu, ijaribu kusikiliza watu.
Ah. Mm.
Na sio kusikiliza kwamba matumaini yasiyo na sijui nisemeje.
Kuyatekeleza.
Mm.
Yaani leo hii mtu analalamikia jambo mfano kama hili ambao ni endelevu. Mtoto hatuzai leo, tunazaa na kesho na kesho na kuendelea.
Mm-mm.
Lakini sio mimi tu na wengine.
Mm-mm.
Kama kauli kama hizi za kujibu hapo hapo, yaani umejibu unahisi umemaliza hapo, wakati hili jambo linahitaji kufuatilia kwenye vyanzo, kwenye sera,
Mm.
Na utatuaji.
sheria inasemaje, na watu waliofanya hicho kitu hatuoni wakiwajibishwa. Hili nalo ni tatizo lingine.
Mm.
Magufuli sio kwamba yeye alikuwa anafanya vizuri sana,
Mm.
Mm-mm.
lakini kwa nini zilitokea sample tu za waliobainika wamefanya hivi, walikuwa wanashurutishwa kisawasawa, wezi wengine wakaogopa.
Waliajibishwa. Mm.
Mm.
Jamani,
Tulikuwa kama wafalume tukienda hospitali.
yes, leo hata wa mfano nao hawapo, hata ambao wanabainika kabisa hawa nao bado
Hawa hapa waone tu aibu.
bana bana. Kuna kitu hapo lazima. Kwa hiyo nini mwisho wa kauli za vitisho, maandamano ni masikilizano na serikali kujua inawakilisha wananchi.
Ese.
Sasa hapa kuna hofu
Yeah.
Mm.
haijengi uchumi, wanasema hivyo. Hofu haijengi uchumi. Unaambiwa daladala kupungua vinapotokea vitu kama hivyo, biashara kufungwa ni vitu ambavyo vinafanyika.
Mm. Mm.
Lakini Tanzania imejijengea sifa ya kuwa taifa la amani. Sifa hiyo italindwa kwa kuondoa hofu, kujenga kuaminiana na kudumisha utulivu badala ya kuzoea taharuki zinazojirudia.
Mm.
Na hiki ndicho tunakuelekea.
Mm.
Sudani Kusini
Mm.
mpaka sasa hivi mtoto mdogo kabla hajafundishwa kunywa uji anafundishwa kushika bastora.
Yeah.
Hawakuzaliwa hivyo. Sasa hivi wamezoea.
Hawakuzaliwa hivyo. Mm.
Na umezungumza Sudan Kusini, wakati huo wanafikisha miaka yao 15 ya uhuru wao. Tulifikiri pengine ingekuwa hali ni nzuri, kwa sababu kutokea wakati wako kwenye Sudani ile ya pamoja hali ilikuwa ni tofauti, yaani ilikuwa ni vita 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 vita.
Mm. Mm.
Tukasema kwa sababu wamepata uhuru wao, labda wataionesha dunia kwamba upande wa kusini mambo yako sawa, lakini imekuwa mbaya zaidi,
Mambo yatakuwa mazuri.
Kuwa mbaya.
Ah.
imekuwa mbaya zaidi.
Ni vile walitoka na ile tabia ama passion ama kutoka kule
No, kwa sababu kilichotokea kwa wale ni kugeukana.
wao kwa wao sasa.
Mmefanya jitihada, mmejiondoa kule, mmekubaliana kwamba yani wewe labda tuseme na Njibala, sio ama niseme mimi na Njibala kwa sababu wale ni wanaume, tumeungana.
Ndio. Mm-hmm. Kwani hakuna wanawake mle?
Natolea sasa kwa sababu wale ni wanaume, wale wawili na Riek
Sasa viongozi wawili, Salva Kiir na
Okay.
Machar,
Riek Machar.
Okay.
kwamba kwenye utawala wacha nawe tukuweke kwenye utawala ambao Teddy alikuwa
Na mimi sitaki, nawaweka nyewe wawili.
sawa, namchukua mwingine sasa.
Utakuwa Joyce Banda.
Utawala ambao alikuwa anatawala hapa labda Ramadhani, sio?
Mm-hmm.
Tuko katika nchi moja, tumeona kabisa hapana bwana, sisi tunajitenga sasa, tunajitenga sasa.
Mm. Tunaweza. Mm.
Mwanangu wewe utakuwa makamu wa rais pale, mimi nitakuwa rais, tutajenga nchi pamoja.
Waziri. Mm-mm. Mnakubaliana mnavotoka sasa hiyo nchi.
Na ilikuwa hivyo, tutajenga nchi pamoja. Ni kweli tumechukua ushindi pale, uhuru wetu, lakini mimi kama rais ama Njibala kama rais, kuna namna naona kama tulichokubaliana sio, unaelewa?
Mm.
Mnaanza kupishana.
Saliti mbaya tu.
Hivi hii ndio ipo kama wale wanaomeguka kutoka labda kwenye makanisa. Mnapotoka sema Njibala utakuwa mchungaji, wewe utakuwa mzee wa kanisa,
Ndio hivyo hivyo.
Utakuwa muhasibu.
lakini mkifika kule yule aliyeambiwa atakuwa mchungaji Hapewi uchungaji, anapewa mtu mwingine.
Yes.
Sijui.
Uhasama unaanza hapo.
Kesi ambayo ni the same pia hata kwa Sudani waliotoka. Kwa sababu tunazungumza sasa hivi kuna mapigano Sudani ile ya zamani.
Na
Kwa Dagalo
Na wenyewe walimpindua Omar al-Bashir, si ndio?
Yeah.
Wana wawili hawa, wewe utakuwa hapo, mimi nitakuwa hapo. Wamegeukana nao. Ni moto juu ya moto.
Yani ugeuka wao ni kwamba Madaraka tu.
Ni madaraka tu.
Hiyo
Hawajakubaliana baada ya kufika kule.
Ni madaraka.
Hiyo kitu hiyo. Sasa hivi ni chuma juu ya chuma.
Sasa wanaoumia ni wananchi.
Wananchi wa kawaida.
Sasa hiki ndicho ambacho tunahofia sana Tanzania. Itabaki tu midomoni kwamba Tanzania sisi hatujajengewa hivyo. Sasa mimi nikikaa nyumbani kwangu kule porini nawaza, kwani aliyetufikisha hapa ni nani? Yaani kila nikiwaza kweli Tanzania sio hii ambayo tunaiona. Kwani aliyetufikisha hapa ni nani? Na utamsikia kiongozi, hata viongozi wakubwa nao tufuate nyayo za baba wa taifa. Sasa baba wa taifa afuatwe nyayo zake na mwananchi huyu huku chini, ama wewe uliyerithi mikoba kutoka kwa baba wa taifa?
Na tulisema unapomzungumza baba wa taifa unazungumza engo ya uongozi.
Yes. Sasa viongozi wote wanapaswa kufiti kwenye nyayo za baba wa taifa. Kama tumefiti kule, kwa nini ni Tanzania ya baba wa taifa hatuioni sasa?
Na wanaotuambia tuione ndo viongozi.
Ndio viongozi.
Unajua na mimi jamani, moyo wangu nikifikiria sana, nikipima kwa undani Tanzania hii ambayo nasema nani aliyetufikisha hapa, naona vitu ambavyo vimetufikisha mpaka hapa ni vitu vidogo vidogo sana ambavyo havitatuliwi, Wanaviona vya kawaida.
Wanaviona vya kawaida. Sasa hiyo ndio shida. Mimi niliwaambieni hapa Shadrack na Teddy kwamba kama tunaitaka Tanzania ya baba wa taifa, mjue tunaenda kudai uhuru upya.
Na nakubaliana na wewe kwa sababu mengi ambayo yalikuwepo wakati huo hayapo sasa hivi.
Yani, kama mkisema Yani labda tudai uhuru upya.
Na kuna siku pia uliwahi kusema hapa, kama huyo anayesema tufuate nyayo zake angekuwepo sasa hivi, angeonekana mwanaharakati mchochezi.
Sana.
I'm telling you.
Kwa sababu wakina Warioba wanasema mpaka na watoto wadogo juzi wanawadhalilisha kwa kusema, wakisema nchi hii nchi haikuwa hivi.
Yes.
Wanaonekana tu wazee mmezeeka, nyinyi kaeni kimya. Sasa hawa ndio wamefanya kazi na baba wa taifa ambaye tunaambiwa tufuate nyayo zake.
Ambao ndio uzalendo ulikuwepo.
Kwa kwamba baba wa taifa yeye angekuwepo hapa angesema yes, you are the best, mnafanya vizuri serikali, ndio angesema hivyo. Kwa kuna vitu ambavyo haviko sawa na tuna kila sababu ya kujisahihisha na itatusaidia. Tanzania yetu ni nzuri bado, bado hatujachelewa.
Sana, Mno, na bonge la nchi, bonge la nchi.
tukiamua kuacha uchu wa madaraka. Mashahidi wa mtuhumu Baba Levo rushwa utekaji.
Mmoja wa shahidi pale anasema kwamba ilikuwa atekwe aliokolewa na waliokuwepo pembeni waliokuwa wamepanga mstari kupiga kura.
Aise. Bei ya saruji ya paa, wazalishaji wataja viwango vipya. Utasoma kwa uzuri zaidi. Wataka sheria kubana madaktari mtandaoni. Habari iko katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili, utasoma kwa uzuri zaidi. Lakini alama anazoacha Samatta miaka 15 ndani ya Stars ni habari pia imepewa uzito kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti Mwananchi Tanzania. Captain wa Taifa Stars.
Sema anaondoka na anaondokaje hivi bana, ingeandaliwa hata mechi ya kumwaga bana.
Ya kumwaga. Inaweza tukamwaga kwenye mechi ya kwanza kwenye AFCON.
Ila mimi nijisikia vibaya jamani.
Lakini naona kama kuna nguvu ya kama mlivyosema jana, ya kumrudisha.
Kumrudisha.
Kwa sababu nimemsikia Mwana FA.
Maana si tuna AFCON hiyo 2027 sasa amestaafu sasa hivi.
Naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Mwinjuma anasema tunakutaka Samatta kwenye AFCON. Lakini naona pia Wallace Karia anashangaa kwa nini kijana mdogo anastaafu, inakuwaje?
Au unajua inawezekana kapteni amechoshwa, yani Watanzania tuna maneno makali sana kwa huyu bwana.
Na maneno maneno, Sana.
Na wakati mwingine
Na hata mimi ni Drake siku moja tu, walikuwa wanacheza Taifa Stars na timu gani sijui, wakafungwa. Nikasema kwani Samatta hayumo humo ndani?
Umeona?
Wakasema yumo, nasema tunafungwaje? Kwa hiyo unaona moja tu la mimi. Sasa wengine Yeah, anabebeshwa mzigo sana.
anabebeshwa yani. Anyway.
Lakini ndio iko hivyo. Kwani sasa hivi Ronaldo mwenyewe
Yeah, Kabisa kabisa.
anabebeshwa lawama. Kwa hiyo ipo, kwa sababu ukiwa wewe ndio kiongozi wa wenzio basi
Na unatakiwa kubali kuyabeba yote.
Na amekuwa kapteni kwa miaka 10.
Amechoka.
Sio kitu rahisi.
Shadrack kulifuatilia Messi juzi.
Umeona, unamuona kabisa walivyopigwa chuma mbili.
Yeah.
Yaani ni kweli Argentina yote ina shida, lakini yeye
Amechanganyikiwa kabisa.
Yeye tu
ndio alikuwa kama ana shida sana kwamba inakuwaje. Na ndio maana alivyoshinda alilia sana.
Kabisa kabisa. Yeah.
Umeona?
Kwa sababu ya maneno, nakumbuka maneno aliyokuwa ingekuwaje?
Yani ingekuwa yeye, yani yeye ndio ingekuwa kama ndio yeye ndio kama Argentina yani.
Sahihi kabisa.
Sawa.
Kwa Samatta tu avumilie bana. Sisi tunamwanga hivyo, ajue tunamwamini na ndio maana pengine tunafanya hivyo. Gazeti Mwananchi mimi nimekamilisha.
Yeah, sure.
Naweza kumaliza na gazeti wa Machinga.
Ndio tumalize.
Sawa, Machinga wanaandika ACT na CCM ukurasa mpya Zanzibar. Dkt. Mwinyi na Omo kushuhudia leo Ikulu Zanzibar tukio la kusaini tamko la pamoja sasa kumaliza mkwamo wa kisiasa. Kurasa wa 3 tutasoma habari hiyo kwa undani na wenyewe wako wawili hapa, Omo na Dkt. Mwinyi. Lakini habari nyingine inaandika Balozi Omar, mapinduzi ya viwanda muhimu ukuzaji uchumi Afrika. Habari hii utaisoma pia kwa undani zaidi gazeti wa Machinga. Lakini habari nyingine inaandika Mwakibinga afichua njama za Heche na wafanyabiashara kuhujumu maridhiano.
Kwani Mwakibinga ndio nani?
Mwakibinga.
Nini?
Shadrack Mwakibinga ni nani?
Maana sisi kwetu hiyo ni dawa za tumbo, dawa za kienyeji za tumbo.
Jana tulikuwa na
Kuna mjani mmoja Mwakibinga, Mabinga, Mwaibinga, Mbinga.
unaitwa Mwakibinga. Jana tulikuwa na nani huyo ukasema kwani yeye ni nani?
Mchome.
Tukasema mwenyekiti wa wilaya kule Mwanga.
Haya, na Mwakibinga huyu dawa ya tumbo.
Mwakibinga. Sijui. Lakini habari nyingine naandika Balozi Kairuki asema Meya Kibaha wakutana Uingereza kujadili uwekezaji. Umesikia walikokutana?
Nani na nani?
Balozi Kairuki na Meya Kibaha wakutana Uingereza kujadili. Nitaka nimwambie tu Jibala ili alale bwana, kachoka kabisa. Alikuwa hajasikia vizuri. Ndivyo sawa wewe. Huyu Balozi Kairuki na Meya Kibaha wamekutana huko.
Sasa balozi makazi yake si huko?
Si ndio? Sasa si meya huyu wa Kibaha wameenda kujadili mambo ya uwekezaji.
Kwa huyu
Huyu wa Kibaha kamfuata.
Nimalize na habari moja na tusubiri mtu wa Jaramba hapa.
Ndio.
Dkt. Kiruswa aeleza madini kuifanya Tanzania kuwa kitovu cha uwekezaji Afrika. Habari hii utaisoma ukurasa wa 2 gazeti wa Machinga Sauti ya Wanyonge wanaandika hayo kwa nini?
Bwana sawa. Na sisi tukajadili mambo yetu huko Guangzhou.
Na waandike sasa magazeti yaandike.
Sauti ya Asubuhi wajadili ubora wa vipindi.
Wamekutana wapi?
Dodoma. Sasa sisi hatuwezi kwenda mbali huko.
Dodoma tu.
Sisi wetu Dodoma au Dar es Salaam.
Tumetoka Tunduma, Tumeja usiende mbali huko.
Au Kenya.
Dodoma tu hapo.
Dodoma au DarEsSalaam.
Ama hata Makambako.
Wanajadili usikivu wa maiki.
Aise. Haya bwana.
Tunarudi hapa msikilizaji.
Jaramba.